Karibu sana katika channel ya Richstar. Kama ni mara yako ya kwanza kuiona video hii, jina langu naitwa Richard na kila wakati nimekuwa nikifundisha vitu viwili vitatu kuhusu masuala ya graphics design na mambo mengine yote yanayohusiana na teknolojia. Na siku ya leo na tutorial ya Adobe Illustrator ambayo itatuwezesha kutengeneza maneno yenye muonekano kama wa 3D kwa kutumia system ya Blend Mode. Kwa hiyo bila kupoteza muda nitakachokifanya nitafungua Adobe Illustrator. Na sasa hii Blend Mode katika Adobe Illustrator inapatikana katika object. Ukienda katika object kuna sehemu imeandikwa blend. Kwa bahati mbaya au bahati nzuri ni kwamba blend mode inafanya kazi katika vitu vilivyopo katika mfumo wa spline au path. Sasa mimi baada ya kujua hilo nikajua kwamba aha, kumbe nikiandika neno afu nikaenda blend mode itakuwa ni ngumu, haiwezi kuleta kitu chochote. Na kwa kufanya research na utafiti nikaona kwamba blend mode inafanya kazi katika layer ambazo ni spline au ni zimefanya kuchorwa kwa kutumia pen tool. Kwa hiyo baada ya hivyo kilichofanya sasa ikanilazimu nichukue pen tool, ni zoom text, nimeandika neno hili, ni neno tu nimeliandika. Baada hapo nikachukua pen tool nikaanza kuchora kwa kufuatilia haya maneno jinsi yalivyokuwa yamekaa kama hivyo. Nikachora, nikachora, nikaenda kwenye stroke nikaweka rangi ya pink niweze kuiona neno langu. Kwenye stroke nikakata, kwenye fill nikakata. Kwa hiyo unaenda hivyo, mfano kwenye I, basi utaenda kwenye I utachora kama hivi, kama hivyo, umeona. Baada hapo utaenda kwenye stroke utajaza, kwenye fill utatoa. Kwa hiyo baada ya process hiyo ambayo ilinichukua takribani dakika kama 15 hivi, nikafanikiwa kuchora neno kama hili, japokuwa halikuwa perfect sana, lakini ukitulia ukafanya kwa makini zaidi utakupata matokeo mazuri zaidi. Kwa hiyo baada ya kutengeneza hizi zinazoitwa spline, manake na nini? Na I na C na H na A na R na D, vitu kama hivyo. Na baada hapo unachotakiwa kukifanya ni kutengeneza shape yako ya duara, ambapo nitachora kiduara kidogo kama hivi. Baada ya kuchora kiduara kidogo, nitatoa hiyo, nitaenda kwenye gradient, hiyo itakuwa hivyo, na nitaenda kwenye gradient setting. Huku nitaweka rangi ya maybe kama zambarau kama hii, alafu huku nitaweka bluish kama hiyo. Sasa lengo la kuweka gradient ni nini? Ni kwa sababu kitu chochote ambacho kinakuwa na mfumo wa 3D, muonekano wa 3D unakuja kwa sababu inakuwa na kitu kama kivuli katika pembe zake. Kwa hiyo sasa ndio maana tutatumia gradient, na gradient tutatumia rangi ambayo hii inawakilisha giza kidogo, ni blue lakini ni giza, na hii inawakilisha blue ya kawaida. Kwa hiyo process inayofuata ni kuiselect hii layer, afu right click. Ukienda right click utaenda transform na move. Move utaweka kwanza 0 na hapa utaweka 0. Baada ya 0 hakikisha tiki ya preview inaonekana. Baada ya tiki ya kuwa preview imekuwa na tiki, nita move haka kadude kwa kuzungusha gurudumu la nani yangu ya mouse yangu, au kama huna mouse basi unaweza ukatumia mshale wa juu katika kibodi yako ukabonyeza mshale wa kuelekea juu. Nitahakikisha iko hapo, nitakliki copy. Baada ya kuclick copy, nitaona sasa layer yangu iko hivyo, lakini kwa bahati mbaya nitarudia tena transform move, nitaweka 0, nitaweka 0 na hapa nitaweka 0, itakuwa hivyo. Kwa nita move kidogo hivyo, afu nitaenda copy. Hakikisha layer zinakuwa zimegusana ili upate matokeo mazuri zaidi. Baada ya hapo bonyeza control D mara nyingi kadri uwezavyo, ya itakuwa kitu kama hiki, kama hivyo. Baada hapo sasa ziselect zote. Baada ya kuziselect zote, Nitaenda object, nitaenda blend, nitasema blending option. Mara nyingi inakuwa smooth color. Wewe badilisha kwenye toka kwenye smooth color weka kwenye specified step, naweka namba 8, naona kwangu inafanya inaleta matokeo mazuri. Baada ya hapo ninachotakiwa kukifanya ni kwenda tena kwenye objects, naenda kwenye blend, alafu tasema make. Kwa kitakachotokea ni kitu kama hiki kwamba ime blend. Baada hapo nitabonyeza Control C Control V. Baada ya kubonyeza hapo nitaiweka pembeni, nitakuwa nazo mbili. Nitaselect hii. Nitaenda kwenye shape ya kwanza, nitaziselect zote na hiyo kwa nitaenda blend, nitasema replace with spline. Kwa hiyo itatengeneza kitu kama hiki, lakini kwa bahati mbaya ukiangalia shape yetu kuna sehemu inakuwa na vidude dude hivi ambavyo naweza nikasema ni kama inatokana na shape zetu zimekuwa ni chache kuliko hii spline yetu ni kubwa afu shape ni chache. Kwa hiyo hilo utajaribu wewe kufanya kadri uwezavyo mpaka utakapoona matokeo na kuridhisha, lakini kwangu naona iko sawa. Kwa baada hapo nita click huyu tena na huyu, nitaenda object, nitaenda path, nitaenda replace with spline kama unavyoona hivyo inavyoonekana. Pia unaweza ukaenda kwenye objects, ukaenda blend, uka reverse spline uone inaonekana vipi. Kidogo hapo inaonekana iko fresh, sawa. Unaenda mbele, nitabonyeza Control V tena kupaste, nitaenda kwenye I, nita click hiyo, afu nitaenda object, nitaenda path, nitaenda kwenye blend, nitaenda replace with splines, kwa nita paste tena. So baada ya hapo unaweza ukaona ni jinsi gani tulivyotengeneza maneno yetu yakawa na muonekano kama wa 3D. Kwa hiyo kama una swali, maoni, mapendekezo, ushauri, usisahau kuweka comment yako chini kabisa sehemu ya comments. Kumbuka pia kusubscribe na tukutane tena wakati mwingine.